Basi namshukuru Mungu, tunaendelea sasa, na leo tunakwenda kwenye somo letu la wana mapinduzi, lakini leo tunakwenda kujifunza kitu kingine kidogo, namna ya kujiandaa kuleta mapinduzi. Tuliangalia Jumapili vipengele viwili, mahusiano na mawasiliano. Sasa kwenye ile eneo la mahusiano ndo nachomoa hiki kitu kinachoitwa namna ya kujiandaa. Hivyo vipengele viwili tutaendelea kuvitembelea taratibu, hatimaye mpaka tupate kujijenga vizuri. Basi kwa leo kichwa cha somo kama unaandika, namna ya kujiandaa kuleta mapinduzi. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nami nasoma. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amina. Tunakwenda kuangalia basi kuanzia maandiko hayo kwenye kitabu cha hicho cha Yohana 1, kuanzia mstari wa kwanza mpaka huo wa 5. Tutaendelea kupanua taratibu mpaka tuone. Tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linaanza kutoka mwanzo, kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno. Akaendelea kueleza kwamba na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Katika mambo haya ambayo tunataka kujifunza hapo, kadiri unavyozidi kuelewa ndivyo unavyozidi kujiandaa kuweza kutikisa anga la kiroho linalokuzunguka wewe. Na hakuna namna ya kutegea, kwa sababu nimeshawafundisha mara nyingi kwamba, au nimerudia mara nyingi kwamba mambo ya rohoni ni mambo ya kibinafsi. Kwa hiyo ukiwa mvivu katika mambo ya rohoni, ujue ni wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira yatakayokuletea madhara katika maisha yako. Ni kama wakati mtu anasoma, kadiri anavyozidi kuwa mzembe ndivyo anavyojitengenezea mazingira ya kushindwa kufikia kwenye malengo ya kufaulu kama jinsi ambavyo amezamiria. Kwa sababu wakati wa kufanya mitihani utafanya binafsi. Kwa hiyo basi mambo ya rohoni hivyo hivyo. Tunapojifunza hivi namna ya kujiandaa, Mungu ameweka kanuni za msingi zinazoweza kumwandaa mtu aweze kukabiliana na ulimwengu wa kiroho. Na kanuni ya kwanza kabisa, lazima huyu mtu ajijenge ufahamu wake katika kufahamu neno la Mungu. Wakati anajijenga ufahamu wake katika kufahamu neno la Mungu, ndipo neno la Mungu litakuwa likimuumba huyu mtu, kumtengeneza na kumleta kwenye ukamilifu na kumtengeneza aweze kukabiliana na ulimwengu wa kiroho. Kinachotesa maisha yetu au kinachodhoofisha maisha mara nyingi ni kutokufahamu neno la Mungu. Maana unaposhindwa kufahamu neno la Mungu ndipo unaposhindwa kumfahamu Mungu. Na kwa sababu umeshindwa kumfahamu Mungu, ahadi zake zote ambazo ameziweka kwenye neno la Mungu basi unazipoteza. Ndio maana akaeleza kwamba mwanzo kabisa kulikuwa kuna neno. Unaweza ukatafakari hilo neno pale ukamkuta na Yesu. Lakini huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Pekee anakaa kwa Mungu, ana mahusiano mazuri na Mungu, ana ushirika mzuri na Mungu, hawezi kufanya kazi pekee. Lakini pale pale unaona kwamba neno mwenyewe alikuwa ni Mungu. Lakini akaendelea akasema vitu vyote vilivyofanyika vilifanyika kupitia yeye, pasipo yeye hakuna chochote kitakachofanyika au ambacho kingefanyika. Akaendelea akaongeza sema, ndani ya huyo neno ndimo ulimo uzima. Ukitaka uzima lazima neno lianze kufanya kazi ndani mwako, na neno halifanye kazi ndani mwako wakati wewe mwenyewe haujalipa ruhusa liweze kufanya kazi ndani mwako, na halitakaa lifanye kazi ndani mwako mpaka umelitafuta neno mwenyewe. Ndio maana ukiangalia katika maandiko, kitakachokuja kuleta shida siku zile zinazokuja ni shida ya neno. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Amos mlango wa 8, alafu mtu mmoja anisomee kuanzia mstari wa 9 alafu mpaka nitakapokuambia basi. Soma sasa kitabu cha Amos 8 alafu anza mstari wa 9.
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote, na upaa katika kila kichwa. Nami nitayafanya hayo kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee na wa mwisho wake, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa kukosa chakula, wala kiu kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, ee Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Amen. Huo unabii wa kitabu cha Amos sasa unaangalia pale jinsi ambavyo huu unabii unaleta taarifa kubwa nzito sana, na taarifa nzito muhimu kuhusu neno la Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaonyesha kwamba eti ataleta hali fulani katika nyakati hizo za mwisho, au katika nyakati kadhaa katika maisha mbalimbali ya kila kizazi au ya kila mmoja wetu, nyakati ambazo zinahitaji jawabu kutoka katika neno. Alafu uzito wake itafananishwa na mtu aliyefiwa na mwanae pekee, mzaliwa wa kwanza ambaye ndio huyo huyo, hana mwingine. Uchungu utakuwa ni mzito sana, maana hata ukimfariji alafu amekuwa mzee, mtu mzima ambaye hana namna tena kupata mtoto, alafu awe Mwafrika ambaye tegemeo lake kubwa kabisa baada ya siku za mwisho zinazokuja za uzee, atarudi kukaa kwa mtoto wake. Tunajua Waafrika jinsi tulivyo, tamaduni zetu, kwamba unakwenda unakwenda, lakini mwisho wa siku unaenda kuishia kwa binti yako, kwa kijana wako, anakutunza sasa. Sio kama nchi za kwetu kula za wakuu kule ambapo, au za dunia nyingine ambazo zimeendelea kiasi kwamba wazee wana kitengo chao maalum, wana sehemu yao ya kulelewa. Kwa hiyo ufikiri sasa huyo mtu ndiye amefiwa na huyo mtoto, alafu uchungu alionao kila akiangalia anakoelekea uzeeni, kwa kweli hata kumfariji ni kazi ngumu. Sasa neno la Mungu sasa katika uhitaji utakaombana mtu utamletea uchungu kiasi hicho. Alafu akasema ndipo watu watashindwa kuvumilia. Itafika siku huwezi vumilia. Kwa sasa unaweza usione kwamba Biblia yako hiyo ina thamani kubwa sana.
Lakini siku zitakuja, yani utapata mzigo wa nafsi yako, utapata mzigo wa mfadhaiko wa namna ambavyo hakuna daktari, hakuna mtaalamu mwingine wa kisaikolojia anaweza kukusaidia. Ila wakati huo utafika mwisho, naanza kufikiria kitu kinachoitwa Mungu au anayeitwa Mungu na neno la Mungu, namna gani utakavyompata Mungu. Sasa ndio utaanza kutakatana. Na ndio maana ukiangalia vizuri, ukitaka kumaliza maisha ya mtu, mnyime neno la Mungu. Ukiangalia sasa hivi imani za uongo jinsi ambavyo zimefanikiwa kuteka watu. Watu wamechukuliwa kirahisi kwa sababu watu hawakuwa na msingi wa ufahamu katika neno. Kwa hiyo imani feki ilivyoingia, watu wakachanganyikiwa, maana hawaelewi kitu halisi, kwa sababu hawakuwa na uzoefu wa kutulia kujifunza neno ili fahamu zao zianze kujijenga katika kupambanua na kutofautisha vitu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maandiko akasema kwamba Bwana atasababisha sasa njaa ya neno. Hata uombe, uombewe, lakini jawabu la neno halitakuwepo. Hata uweke kwaya nzuri pale wakakuimbia nyimbo nyingi nzuri, sijui kitu gani, jawabu linalohitajika ni neno la Bwana litakaloleta mabadiliko katika maisha yako, katika nia ya ndani, katika ufahamu. Sasa wakati hilo neno halipo, ndio akasema watahangaika watu kutoka mashariki mpaka magharibi, kusini, hata kaskazini, wanatafuta kitu kinaitwa neno linaloweza kubadilisha, kujibu kiu, kujibu majibu ya ndani, kujibu majibu ya hofu ulionayo, hofu ya mambo ya mbele. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 21 kuna unabii pale unaonesha jinsi siku za mwisho kutakavyokuwa na mifadhaiko na matisho mengi. Sasa unaweza ukapeleka siku za mwisho kinabii, lakini pia na wewe una siku zako za mwisho. Una siku ambazo kwa kweli hauna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Una siku ambazo hakuna mtu anaweza kukusaidia. Una siku ambazo kwa kweli fedha ulio nayo haitaleta matokeo. Mambo yanayokuja mbele yako sasa. Hebu fungua kitabu cha Luka 21 alafu usome mstari wa 25.
Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Inatosha mpaka hapo. Tunaonyesha hapo kwamba itafika mahali misukosuko. Sasa achana msukosuko wa bahari, turudishe misukosuko, tulete misukosuko ya mioyo. Jinsi mioyo itakavyoyeyuka, itakaposukasuka na taarifa au matazamio ya mambo yanayokuja mbele. Jinsi utakapotikisika sasa, jinsi utakapochanganyikiwa, kwani hauna majibu, huna njia ya kutoka, kwa sababu njia ya kutoka ilikuwa kwenye neno ambalo ndilo linaloumba, ndilo linaloweza kuleta mabadiliko. Anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani ya hilo neno ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru. Ukisoma kwenye Yohana 12, Yohana 8:12, hebu soma pale Yohana 8 mstari wa 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Inatosha mpaka hapo. Yesu akatoa jawabu, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Uko gizani, hauna majibu ya moja kwa moja yanayotatua matatizo ya kinafsi. Nafsi yako ina thamani kuliko vitu vingine vyote, lakini majibu yake hayawezi kupatikana katika ulimwengu, maana ulimwengu uko gizani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, akasema yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani. Na Yesu akasema yeye aendaye gizani hajui anakokwenda. Mambo ya mbele namna gani utakavyoyatatua, lazima uwe na nuru. Nuru huyo ni Yesu mwenyewe, na ili umpate Yesu lazima umpate kutoka katika neno, neno la Mungu ambalo limevuviwa. Ndio maana katikati ya wiki kuna siku nilifundisha nikasema, badilisha mtazamo wako kuhusu neno la Mungu, kwa sababu unapokuwa na mtazamo finyu kuhusu neno, hapo ndiko unakoshindwa, kwa sababu neno ni sauti ya Yesu anayezungumza na wewe, au ni sauti ya Mungu anayezungumza na wewe. Kwa hiyo unapoliangalia neno, unaliangalia kama unazungumza na Yesu. Mtazamo wako ukiubadilisha pale, utaanza kuliona neno la Mungu kwa namna ya ajabu sana. Leo na mtazamo wako utaleta neno liwe hai. Sema neno la Mungu li hai kabisa, alafu lina ufahamu hali ya ndani, nafsi, hali ya mawazo, hali ya kiroho, hali ya mwili, hali ya mioyo. Inafahamu kwamba umekata tamaa. Neno la Mungu linajua jinsi ya kukufariji, inajua umechoka, umezimia, inajua namna ya kukuhuisha wewe. Neno la Mungu kabisa linafahamu umechanganyikiwa, umepoteza mwelekeo, huna ramani tena, unakwenda tu unaishi kwa sababu umelazimika kuishi kwa sababu uko hai, lakini kwa sababu Yesu ndio neno mwenyewe, anasema ndani mwake ndio kuna nuru ya uzima, ndio ambaye wewe unapaswa kuifuata sasa, ndio ambayo inapaswa kukupa maelekezo sasa jinsi ya kuuhika kutoka katika shida au ugumu, utisho unayokuja mbele. Bwana Yesu sasa akasema nuru yang'aa gizani na giza kamwe halitaishinda. Jinsi ambavyo naruhusu Yesu azidi kuingiza neno lake ndani mwako, unazidi kuruhusu azidi kubadilisha ufahamu wako ndani kwa kuangaza na kukupa wewe uelewa, ufahamu namna utakavyoishi ili uweze kuamua hatima yako mwisho. Ndipo utakuwa na ufahamu au nuru ambayo inakupa ushindi, kwa sababu Yesu ndio nuru yenyewe iliyoko ndani mwako kupitia neno. Bwana Yesu sasa. Kwa Yesu akasema yeye anayenifuata mimi, basi huyo hataenda gizani, maisha yake yatakuwa na mwelekeo. Hizo hofu zinazokuja mbele kabisa, hofu za kutisha za mauti, hazitaweza kumchanganya, maana ana majibu ya kila kitu. Anajua anaenda wapi. Kabla jambo halijaja, analiona kutoka mbali, anajiandaa kukabiliana nalo. Wakati wenzake wanatangatanga. Na ndio maana nimejaribu kutazama mara nyingi, hata uombe sana wakati hauko na neno hili, maombi yako yanakuwa mepesi sana. Yaani ni mepesi kuliko sijui kuliko nini? Yaani kama kuliko lile jani linalochukuliwa na upepo, kwa sababu utadanganywa tu. Utadanganywa tu, maana hutaifahamu kweli. Kwa hiyo hebu jaribu kurudi sasa katika neno sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi kwenye neno. Tafuta kufahamu kweli sasa. Maana wakati unaombea tatizo, neno loko ndani mwako litajitokeza kuumba, kuleta matokeo. Maana neno atakuwa ndani yako. Yesu atakuwa kupitia neno ndani mwako, na ataleta mabadiliko ndani mwako. Ataleta majibu ya yale ambayo yanakuchanganya, kwa sababu ni nuru. Wakati wenzako wanahangaika, wanatangatanga, lakini wewe una nuru, unajua mwelekeo. Alafu nuru yang'aa wapi? Giza linamwakilisha nani jamani? Ehe. Nuru ikishang'aa ndani mwako, giza lote Lenyewe linaondoka tu. Yaani shetani atakapokutazama ulimwengu wa roho, anajua tu huyu kwa kweli, kwa jinsi alivyo, siwezi kushindana naye. Atakuja tu kukushambulia, lakini wakati ana majibu kwamba hakuwezi. Kwa sababu giza, hata sasa hivi kuna giza eti, lakini kinachofanya lisionekane ni nini? Si ndio eti? Sio kwamba shetani hata kuwepo, lakini hana uwezo wa kujionyesha kwamba ana uwezo kumiliki, kwa sababu tayari nuru iko. Lakini ole wa mtu ambaye hana nuru sasa, yaani ni giza tupu, hakuna matumaini yoyote. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu sasa anza kujiandaa sasa kuleta mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Utaanza na nini? Utaanza na neno ambalo ni Yesu mwenyewe. Uanze kujifunza namna gani utakavyoishi. Alafu hebu soma kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza pale, mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Yohana. Kwa yale
Inatosha kabisa. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Kumbe neno la Mungu ni ufunuo ambaye Mungu ameuleta, na ndio maana injili inaitwa injili ya Yesu. Neno la Mungu ni injili au ni habari za Yesu ambaye Mungu alimtuma sasa kuja kumtoa mwanadamu gizani kwenye mwelekeo usio matumaini ili apate mwelekeo wenye matumaini. Akasema aliopewa na Mungu akamwonyesha mtumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu. Naona akasema mstari wa ngapi? Wa 3, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Naona eti wewe usisome, liache, alafu tuone utaanza kutenda nini. Maana usiposoma hutajua la kutenda katika maisha yako ya kiroho. Usiposoma neno ni kama mtu asiyejielewa. Kwa hiyo hana tahadhari yoyote anayechukua. Ukisoma neno la Mungu kwa mtazamo sahihi kwamba unazungumza na Mungu, unaposoma unapata la kufanya, unapata majawabu ya utatuzi wa matatizo katika maisha yako. Maana matatizo mengi yanasababishwa na kitu kinaitwa dhambi, na dhambi hutaelewa mpaka umesoma neno la Mungu, kwa sababu ukishakuwa gizani huwezi kuona chochote mpaka utakapoingia nuruni ndio utaona kwamba kuna matatizo ndani mwako. Neno la Mungu ndio taa, ndio nuru, ina uwezo wa kuingia ndani mwako kiruhusu, alafu itakuonyesha unakwenda kupotea, ndio utarudi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna unajisikia kusinzia, lala vizuri bwana. Kuna mkeka pale, nikuruhusu kalale kule ndani, kacheze na watoto. Kwa hiyo akasema heri wao wasomao na kuyashika na kuyatenda maneno ya unabii huo au unabii huu, kwa sababu wakati huo umekaribia. Kuna wakati wa kulia unakuja mbele yetu. Sio lazima itujie kwa wakati mmoja wote kwamba sasa hapana. Ziko nyakati zinakuja kila mmoja wetu, na kuna nyakati za mwisho ambazo unabii unakwenda kutumia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hebu angalia sasa neno ili kila siku tunapambana na mashambulizi mbalimbali. Uweze kupambana wakati huna nuru. Neno la Mungu ndilo linaloumba, linalotengeneza vitu vyenye nguvu, ndio linalozaa. Hebu tuone kwenye kitabu cha Yakobo. Neno la Mungu ndio linazaa vitu vinavyoweza kushindana na shetani. Nje ya neno la Mungu huwezi. Soma kitabu cha Yakobo sasa, mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18.
Kila Kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika, wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Inatosha. Anasema kila kilichotolewa au kinachopatikana kilicho kamili kabisa, kisicho na kasoro, kinatoka juu kwa Baba wa mianga. Yaani ukitaka kitu kamili, imani sahihi, upako sahihi, lazima utokane na Mungu asiye na kigeugeu. Lakini ili muweze kuwa na mahusiano na Mungu, lazima uzaliwe na neno. Neno la Mungu ndio linazaa sasa, ndio linatengeneza watu ambao watashindana na giza. Maana Yesu alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru, akatuandaa na sisi tuwe nuru, tuwe watu wenye nguvu ya kushinda. Na alitoa mfano wa nuru kwa sababu alijua kabisa ukiangalia nuru kila mtu anaiona nuru kirahisi. Kwa hiyo huu mfano ni rahisi kufanya kazi kabisa katika maisha yetu, kwa sababu ni kitu kirahisi kukiangalia na kukipambanua. Hauhitaji maelezo mengi. Na giza linajulikana pia na kila mmoja wetu. Na mara nyingi matumizi yako pamoja tu kwamba pale ambapo unahitaji kupata uhalisia wa kitu fulani gizani, basi unawasha kama una tochi au una chochote kinachotoa nuru, unaangalia pale, unathibitisha. Kwa hiyo ni rahisi kuonesha kwamba nuru inayo uwezo mkubwa wa uhakika kuliko giza. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linabeba ukamilifu wa kimungu. Ili uwe kamili, neno la Mungu limetoka juu, lije likutengeneze kuwe kamili, likuzae sasa mara ya pili. Soma kitabu cha Yohana, tuna kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5, alafu nisome mstari wa kwanza na kuendelea.
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Inatosha mpaka hapo. Na kuonyesha jinsi tulivyosoma kwenye Yakobo kwamba ili uzaliwe mara ya pili, Mungu anatumia neno kutengeneza uzaliwa au kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini uzaliwe mara ya pili kupitia neno? Ili uweze kutokana na Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa kupitia au kwa huyo, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo neno ndio linaweza kutengeneza sasa maisha, kuondoa utu wa kale ndani mwako, kuondoa hali ya uharibifu ndani mwako, na kuingiza hali ya ndani ya kufanywa upya, kuzaliwa upya kupitia hilo neno, ili uwe sasa na sura na mfano wa Mungu, kwa sababu neno lenyewe ni Mungu. Kwa hiyo linapoingia ndani linaanza kutengeneza kitu kingine. Alafu akasema kilichozaliwa huko ndiko kushinda, yaani kile kilichozaliwa lazima kishinde ulimwengu. Sasa taarifa hizo utapata wapi? Utapata ndani ya neno. Utapata wapi? Utapata utakapoanza kujenga imani juu ya neno, alafu unaanza kubadilisha mtazamo juu ya neno, unaanza kuruhusu kiu juu ya neno ifanye kazi, ikusukume kuliangalia neno, kulisoma neno, kulitafakari neno. Wakati unaendelea vile, ukijua upande wa pili kuna kazi ya kufanya ya kushindana na shetani. Kuna kazi ya kufanya kuangusha ngome zilizokuzunguka katika mawazo yako. Kuna kazi ya kufanya kuangusha mawazo dhaifu yanayoshindana na wewe kukuzuia katika hali ya kufanikiwa kwako. Kumbuka Mungu amekuumba akakuweka duniani ili ufanikiwe. Hajakuweka uteseke. Maandiko yanasema moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, wala hapendi kuwahuzunisha. Kwa hiyo kilichozaliwa Mungu lazima kishinde.
Na kinachoshinda ni hiyo imani ulionayo juu ya neno, imani ulionayo juu ya Yesu ambaye ndio neno la Mungu, imani ulionayo juu ya unabii huu kwamba haya mambo yanahitajika yatimie. Yatimie wapi? Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima niweke mkakati. Ninataka kuleta mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Nataka nikipiga magoti anga litikisike, ngome zianguke. Lazima asili ya Mungu iwepo ndani mwangu. Lazima namna fulani ya kiungu iwemo ndani. Kwa njia gani? Njia ya neno. Lazima nizaliwe mara ya pili. Na ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana pia mlango wa 3 sasa. Soma mstari wa 6. 6 tu.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
Inatosha kabisa. Umeona eti? Maandiko yanasema dhambi ni nini? Ni kuasi, si ndio eti? Sasa anasema eti kila atendaye dhambi tatizo lake ni lipi? Anasema anafanya dhambi kwa sababu hakumuona yeye. Kupitia neno hili ndipo Mungu anapojifunua kwetu sasa. Ili umuone Yesu lazima uanze na ndio maana kuna kuabudu, kuna kufundishwa, kuna kuhubiriwa na kuna kusoma. Ili macho yetu ya kiroho yafunuliwe, tufahamu kweli ndani ya neno, nifahamu ahadi zote. Kuna wakati mtu anasoma Biblia anaiona kwamba haimuhusu yeye sana, inamhusu mtu mwingine. Au unaweza ukaona maandiko, ahadi iliyoko ndani wewe haikuhusu, inamhusu mtu mwingine mgeni kabisa, sijui kutoka wapi. Lakini Biblia hii haijaandikiwa jina la fulani. Heri yeye asomaye na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati wake umekaribia. Hajasema fulani na fulani ni heri yenu. Neno la Mungu limehubiriwa, limeruhusiwa liende katika ulimwengu wote. Atakayeamini sasa, ukiamini utaanza kufanya kazi maneno haya. Ili umshinde shetani utaanza kufanya kazi maneno haya. Ili ushinde dunia na dhambi lazima uanze kufanya maneno haya kazi. Ile unabii wa kuzaliwa mara ya pili ufanyike kazi, ufanye kazi ndani mwako. Utu wako wa kale uzikwe, utoke utu mpya. Namna neno la Mungu linavyokuzaa huo ni muujiza ya kimungu. Maana vitu vyote pia viliumbwa kwa neno na vyote vilivyo viko kwa sababu ya neno. Alafu hebu soma mstari wa ngapi tena? Kwa hiyo anasema ule mstari wa 5 anasema kila atendaye dhambi, kila akae ndani yake hatende dhambi. Ukikaa ndani ya neno huwezi kutenda dhambi. Lakini kila atendaye dhambi anasema hakumuona yeye wala hakumtambua. Kwa sababu neno la Mungu linamfunua Yesu. Ukitenda dhambi unakuwa gizani. Kwa hiyo macho yako hayatakaa yatiwe nuru yamuone Yesu. Lakini ukikaa ndani ya neno tayari unazaliwa na neno, unakuwa limbuko la viumbe vilivyozaliwa na Mungu vyenye uwezo wa kushinda kwa namna yote, kwa sababu vinatokana na Mungu. Na kwa sababu neno ni nuru, hakuna namna giza ikafanikiwa kushinda nini? Kushinda nuru, haikunaga namna. Maana neno la Mungu litakuweka kwenye taratibu zinazokustahili wewe mshinde shetani. Alafu hebu soma mstari wa ngapi? Wa 9 kutoka pale mlango wa 3 huo huo wa 3, soma mstari wa 9. Waraka wa kwanza Yohana 9.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Tuliona kwamba Mungu anazaa kupitia neno sasa. Kuzaliwa mara ya pili. Sehemu inasema kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Lakini vyote hivyo ni neno la Mungu. Sasa kwa nini huyu mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi? Kwa sababu uzao wa Mungu, asili ya kiungu, Hali ya kiungu iko ndani mwake. Kwa hiyo hawezi kushindwa kwa sababu hali ya kiungu isiyoshindwa, isiyokata tamaa, isiyozimia, isiyokufa imo ndani ya huyu mtu. Yesu akasema kwenye Yohana 5:24, yeye anayeniamini mimi na kumwamini, yeye anayeniamini neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, naye amepita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani. Ukishaamini neno, ukumwamini Yesu kwamba amepelekwa na Mungu, tayari ndani mwako unavuka vile vikwazo vinavyoleta uharibifu katika maisha ya roho. Kwa nini? Tayari unatokana na Mungu sasa. Kuna uungu ndani, kuna DNA ya kiroho ya kimungu ndani mwako. Kwa hiyo ukipimwa vizuri, vipimo vikipimwa, unakuta Mungu yuko ndani. Kwa hiyo hauwezi kufa. Ndio maana Paulo akasema sasa mimi hata sijui nichague kitu gani Bwana, kati ya mambo mawili sijui, maana kuna kufa niende zangu mbinguni na kuna kuhubiri Injili. Amefika mahali ufahamu umepanuka kupitia neno. Sema sasa nichague lipi? Natamani niende zangu nikakae na Yesu. Lakini pia nikiangalia jinsi mlivyo chini kiroho au kiimani, basi natamani tena nikae niwahudumie. Akasema kwa hiyo sijui nichague lipi. Vitu vyote kwake ni safi kabisa. Yeye haoni kifo, anaona ule utukufu ulio mbele yake. Kwa hiyo tunahitaji nuru ndani mwetu. Hofu tulizo nazo tuzishinde. Na hauwezi kufanikiwa kuleta mabadiliko popote pale kama wewe sasa hujaanza kuingia katika hili neno likaanza kukubadilisha. Tulisoma Jumapili kwamba ngome zimejengwa kwenye mawazo yetu. Hakuna mtu ambaye hajajengewa ngome. Ngome inayovunja moyo. Hebu labda niunganishe na somo letu tena, turudie pale pale kwenye Wakorinto tena. Alafu hebu jiangalie sasa ngome ipi ambayo inakuchosha wewe sasa, inayokufanya wewe uweze kushindwa. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Na hiyo hakuna namna ya kukwepa hiyo ngome, maana tayari wewe ni mwanadamu.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Inatosha. Tuko katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kumbe shetani akitaka kukumaliza ataanza kukuletea mawazo mbalimbali. Wewe bwana uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Wewe ndio maisha yako yamefika mwisho kitu. Mambo mengi, taarifa mbalimbali. Na zile taarifa huwezi kuziepuka, lakini lazima zile taarifa zing'olewe. Maana zinajenga ngome kuhakikisha kwamba unaathirika kiakili au kisaikolojia kama wengine wanavyosema. Matokeo yake unakuwa unatembea njiani umeshashindwa hata kabla hujafika unakokwenda. Kabla hujafa umeshakufa. Dalili zote za kifo umezibeba. Kwa sababu hiyo ngome ya mawazo ikishakomaa sana, unashangaa tu unachanganyikiwa bila kuelewa. Unashangaa tu sukari inapanda hivi hivi. Pressure inakuja hivi, hujafa. Nani kakuua sasa? Wewe hutaka ujenge nyumba, wewe hutaka usome, wewe ndio mwisho wako kwa kweli, kwa kweli kabisa. Na hata ukiangalia, alafu saa hizo wakati mawazo anaongea, ukiangalia hata sura yako unasema kuisha kweli. Kuisha. Unaanza kusikia bam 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 bam. Alafu jinsi unavyozidi ukisikia tena bam bam, mawazo anakuambia tayari, unasikia tena imeongeza mwendo zaidi, unashangaa unalegea, pi, umedondoka chini. Lakini ni mawazo tu. Nani anayeweza kusahihisha mawazo? Neno la Mungu lina majibu. Ndio maana Yesu akasema mtu haishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini wazo likishakaa ndani kwamba wewe sasa kwa sababu uko hivi, uko hivi, hautoki tena kimaisha, basi Ndio umelala pale tunakaa unachuchuma taratibu. Sasa unashangaa tatizo baada ni kumbe nataka fikra hizo zilazimishwe kumtii sauti neno. Mimi kama ningesikiliza fikra hizo nisingekuwa hata hapa. Kwanza walikuwa wananiambia hujui kufundisha wewe. Huyu mchungaji hajui kuhubiri, ndio maana watu hawaokoki. Na hajui kuomba, na anayeongea ni wachungaji sehemu nyingine. Na wanaongea mpaka unasikia. Na ikitokea mshirika akija hapa anatoa taarifa mbovu za kumvunja moyo. Siku moja mshirika mmoja akaambiwa, tulikuwa kwenye ni hafla, sijui ni mkutano, nafikiri kwa kama kitu kama mkutano. Akauliza, wewe unaabudu kanisa gani? Sasa naamini niko pale. Na anayemuuliza ni mchungaji kama mimi. Akasema naabudu kwa yule mchungaji pale. Siku ilikuwa nimevaa tai nyekundu. Yule mwenye tai nyekundu? Ah, see, una roho eh? Sasa yule mshirika akasema, mbona mchungaji tena niambia tena nina roho? Kwani huyu mchungaji ana matatizo gani? Kwa hiyo akamfanya yule mshirika awe na maswali mengi juu yangu. Kwa nini anasema una roho? Kumbe kumbuka akiniletea lile neno kwangu inakuwa nini? Inakuwa raha. Eh? Inanishambulia sasa. Ti. Ti. Kwa hiyo ningekuwa rahisi. Na wengine walikuwa wananiambia mchungaji usihubiri hivyo. Hubiri hivi. Mimi nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nihubiri hivi. Alafu huyu akisikiliza ananiambia sio hivyo, hubiri vile. Sasa wa kumsikiliza ni Mungu au ni mwanadamu? Kumbe shetani ni mjanja, anataka ujenge imani yako katika vitu vinavyoonekana, ambavyo vitu vya kawaida visivyodumu, ili wakati wa mafuriko tikisiko la kiroho likija wala huwezi kusimama kwa kweli. Kwa hiyo kile ikija haya matangazo yalikuwa ni makubwa kweli. Ilifika kipindi fulani unapokuja kanisani tuko na mama hapo, maana hali ni ngumu, vitu vilikuwa kubwa. Yaani unatamani uruke, yaani ukitoka kule nyumbani upae kidogo, uvuke kwa juu, alafu uje hapo kanisani, uingie kanisani kimya. Alafu wakati unatoka, angalia jinsi ngome inavyokujengea. Yaani shetani anakushambulia kwenye mawazo kiasi kwamba unaona hata kutembea barabarani kila mtu anakuangalia tu wewe hivi, au kila mtu anakuchungulia tu hivi, au anakuzomea tu. Umeona wewe mchungaji yule pale. Wewe. Lakini nikasema hakuna sababu ya kuhangaika. Ngome ile inakuja, tunapambana. Unasoma neno la Mungu, unatafakari mpaka kichwa kinakuuma. Unatafuta majibu. Utajibu nini ulimwengu wa roho? Unashambuliwa na watu, unashambuliwa na ulimwengu wa roho. Unashambuliwa na watu na maneno yao, wachawi ndio kabisa. Alafu matokeo yanatokea, magonjwa yanakuwa mengi. Alafu unaomba, alafu jibu haliji. Hivi unasema hivi niko sawa kweli? Lakini ukitulia vizuri katika roho, unasikia mbona kila kitu kiko sawa. Unamsikia Roho Mtakatifu, kiko sawa, endelea mbele. Lakini mazingira ni mabovu, ni magumu, yanatisha. Lakini ukirudi ndani, unashangaa yale mawazo yote yamepigwa pa pa pa. Endelea mbele. Tukaona kichwa ngumu. Lakini siku moja nikapata jeuri moja ngumu sana. Nikakutana na mchungaji mwenzangu siku moja. Huyo alitaka kunimalizia, lakini hajui. Sio kama anajua. Ila shetani alitaka kunimaliza mimi kwa njia rahisi. Sasa wakati tumekutana naye akaanza kunishuhudia, yaani Mungu amenibariki. Nimenunua kiwanja. Nimejenga kanisa. Ninalo gari. Kwaya wana muziki. Kwa hiyo kanisa limetulia. Hivyo unajisikiaje? Alafu mimi sina chochote katika hayo. Ila nimenunua kiwanja kweli, Mungu amesaidia, nikapiga mbinu, nikapiga, nikanunua kiwanja, lakini nimejenga banda ambalo limeinama hivi pia linaendelea kuanguka. Na wakati wa washirika walioko hapo mmoja wake na wengine wawili watatu ndio wako hapo. Ukiwaambia ukutie moyo hata hawajui kutia moyo. Wao wenyewe hoi. Unajua kilichotokea? Yule mtu alimuumiza sana. Lakini sio kwamba alikuwa na nia mbaya, alikuwa na nia nzuri kuonyesha jinsi Mungu alivyombariki. Sasa mawazo hiyo ngome sasa kaanza kusema kazi. Wewe umeomba, umehubiri, umefunga, umefanya hivi, yako wapi majibu? Ikagusa huku ndani.
Niua. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ufanye tathmini ya kila kitu. Ni kama sasa ulime shamba lako, uweke mbolea, uweke maji, upande mbegu bora, uzingatie kila kitu, lakini haioti, na ikiota haizai. Unapiga dawa, unafanya kila kitu, lakini haitoi chochote. Unajisikiaje pale? Unalima tena? Nasikia sasa kitu gani? Nimepata hasara ya mbegu, hasara ya fedha, kila kitu. Lakini mbona haitoki? Ukienda kwa mtaalamu ambaye hata mimi nashindwa kuelewa. Na mimi nikatafakari, Mungu akaona huyu mtu nikichelewa kumjibu kwa kweli anaenda kuchanganyikiwa. Sasa tumeachana na mchungaji mwenzangu, natamani aondoke akate kona apite njia yake na mimi niende kwangu. Maana yale maneno yameingia, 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 yameingia. Natamani mwambie, hebu pita basi hivi na mimi. Yaani natamani tufike njia panda tuachane. Ngome imekuwa kubwa, mawazo yale yamegonga kwenye ufahamu. Yanatikisa kwa ndani. Nikimwangalia nasema amezidi wapi? Yaani kila kitu kiangalia, mbona nimefanya sawa sawa, lakini mbona hakuna matokeo? Wakati nimetulia sasa, kama hauna neno uamki tena. Kumbuka neno ni Mungu mwenyewe, na Mungu hawezi kukuacha kwa kweli. Maana ukianza kutenda kama Mungu anavyosema kupitia neno, ukasoma ukaelewa, ukasema Mungu nisaidie, ukafanya hivi, neno la Mungu likajaa, ukaruhusu lifanye kazi, majaribu yatakuja kweli, lakini si rahisi ya kuzidi. Sasa wakati usiku sasa, wala Mungu hakunichelewesha. Usiku huo huo nimelala tu kidogo hivi, nikasikia sauti kutoka mbinguni inaniambia, achana na mafanikio ya watu wengine, wewe tafuta kutembea na Mungu. Nikashtuka, sema Yaani nimekaa tu, nimeamka, nikakaa, nikatafakari, sema nataka mafanikio, lakini Mungu amesema niachane nayo. Mafanikio yote mengine achana. Wewe tafuta kitu kimoja, tutatembea na Mungu. Maandiko yanaonyesha kwamba kila mahali alipo Mungu, ukimpata Mungu umepata kila kitu, hata kama utachelewa kupata. Na baadaye nikajitia moyo nikasema basi mimi nitahubiri, nitafanya kila kitu, nitaendelea hivi hata wasipookoka, hata Yesu akirudi, maadamu haniulizi swali kwamba mbona hujafanya vizuri, nimetaabika kwa hali zote, hakuna aliyekubali. Basi nikafundishwa kwamba sio kwamba Mungu anaangalia kanisa limekuwa kubwa sana ndio anakuonyesha umefanya kazi. Hapana, anaangalia jinsi ulivyomsikiliza yeye, ulivyotembea yeye, atendaye mapenzi ya Mungu. Haangalii kwamba umefanya imetokea mia ngapi, umefanya kama Mungu anavyotaka, umetembea na yeye. Ndio maana akaambia tafuta kutembea na mimi. Yale mafanikio yanayokusumbua kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi? 1000. Mwalimu Hassan alikuwa anazungumza kitu kama hicho. Na miaka 1000 kwa Bwana ni kama siku hii moja. Simama katika unabii ambayo Bwana ameufunua mbele yako katika neno. Maana kila ukisoma neno Mungu anakupa mkondo wa maisha yako. Atakuonyesha mwelekeo unaelekea wapi. Sio kwamba utatawanyika kwenye Biblia nzima, lakini kuna namna Roho Mtakatifu atajenga maisha yako kinabii. Ataanza kukuelekeza misingi ya maisha yako ya mafanikio itapitia wapi. Atakupa kanuni ambazo mwingine hawezi kuzitumia ili afanikiwe, lakini wewe ukizitumia unafanikiwa wewe, kwa sababu tayari unalo neno lo hai lenye nguvu linaloongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakushauri sasa, hebu angalia neno. Alafu kuna maandiko mawili nataka tumalize nayo. Turudi kwenye kitabu cha Mathayo 7. Kwa hiyo yule mchungaji baadaye tukaachana hivyo hivyo. Kwa wale ambao sasa wamefahamu ulimwengu wa roho, baadaye nilikuja kushangaa kumbe ni kweli Mungu alivyoniambia achana mafanikio ya watu. Mafanikio ya watu wengine usihangaike nayo. Tafuta Mungu kila ambaye anataka ukifanya. Kitabu cha Luka sasa, tuende kitabu cha Luka mlango, tuachane na Mathayo, twende Luka mlango wa 6 mstari wa 46 na kuendelea kidogo mpaka 49.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba Na kuichimba chini sana, na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kwenye Mathayo 7, kuna kitu kingine tuongezee pale ambacho hakiko pale. Vinafaidiana. So Mathayo 7 tena. Alafu mstari wa 24. Mwingine asome.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Inatosha. Sasa pale kuna vitu viwili tofauti pale. Kwenye Luka anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Lakini yale ninayosema hamfanyi nini? Kama kweli unampenda Yesu, rudi kwenye neno sasa, ufanye kama amesema, utafanikiwa. Lakini akaongeza akasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mjenzi mwenye akili aliyejenga nyumba yake, au mwenye hekima akajenga msingi wake akaufikisha kwenye mwamba, akielewa kabisa kwamba mvua, nchi hii ni ya mvua na upepo. Kwa hiyo nitahakikisha najenga nyumba kulingana na vigezo na kanuni na mazingira. Mafuriko yakaja yakapiga ile nyumba, alafu ikahimili. Lakini yule anayesema Bwana ni muombaji kweli kweli, unaniita Bwana tu, haleluya, hey, Mungu wetu, hey. Na unafikiri umesikiaga watu wa mataifa wanavyosema tuombe Mungu, tuombe Mungu, lakini umewahi kusikia wakiomba tuombe tu? Yani jamani, yani hali ni ngumu, watoto wanaharibika jamani, tuombe Mungu. Umewahi kusikia kikao chao cha kuomba kiko wapi? Yani mwaka wa yani jamani, yani watu wameharibika eti jamani, hali ni mbaya, tuombe Mungu. Umewahi kusikia wanasema basi tuombe sasa hivi? Umewahi kusikia? Hamna. Lakini hilo neno liko hapa sana. Sasa kuna hatari tu ya neno, oh, jamani. Na ndio maana hata kama unaomba lakini haujaumbika katika neno, haujasahihishwa, hujazaliwa, hali ya kiungu haijaingia ndani. Sasa utasaidika nini? Huna tofauti na mataifa eti. Kwa hiyo anza kuingia kwenye neno, asikiae, asomae na afanye. Heri asikiae na kusoma na kufanya. Maana wakati wenyewe unakaribia, mafuriko yanakaribia. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna mambo matatu makubwa kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kukuangusha ni kitu gani? Mvua inawakilisha kitu gani jamani? Maana pale kuna mambo matatu, ndio maana nimesoma kitabu cha Mathayo. Akasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma. Kuna mvua, kuna mafuriko na kuna upepo. Hebu jaribu kuangalia, maana katika maisha ya mwanadamu kuna vitu vitatu ambavyo yani ukivishinda vile basi, na huwezi kushinda bila neno la Mungu. Hebu jaribu kuangalia vitu hivyo ni vipi na hivi jamani. Anayekumbuka mmoja? Mafanikio ambayo ndio nini? Baraka. Yaani kama hili neno halipo ndani, hata kama unaomba sana, hauna asili ya kimungu ya kushinda baraka. Jamani, kuna tajiri Mungu amesema fedha na nini? Kuna tajiri kama yeye, fedha na dhahabu na vyote ni mali yake, lakini hajachanganyikiwa. Sasa ili usichanganyikiwe, ndio maana alipomuumba mwanadamu akamwandalia kila kitu. Unaenda kasome hicho kitabu cha Mwanzo. Ndani ya ile bustani kulikuwa na vitu vingi, mpaka madini ya namna mbalimbali ya thamani kubwa sana, kuonesha kwamba jinsi Mungu alivyomwandalia mwanadamu utajiri. Si kwamba utajiri ni tatizo, lakini utajiri unamilikiwa na hali ya kiungu.
Hauna hali ya kiungu ndani, utajiri utakupeleka kuzimu. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Si kwamba ni tatizo, ni kwa sababu neno halitakuwepo. Neno la Mungu halina nafasi ndani mwake. Ameruhusu mawazo ya mali alionayo yambebe yeye, akasahau kwamba vile vitu ni mali ya Mungu. Matokeo yake sasa hawezi kushindana na mafuriko atakapokuja kupitia kiburi cha mali. Matokeo yake hawezi kujua kwamba ile fedha imeletwa mkononi mwake ili ipite mkononi mwake imtumikie aliyefanya ni aliyempa. Kwa hiyo ndani mwake amekosa neno. Mafuriko haya yanapokuja basi unaporomoka. Mafuriko mengine hata ya pili, akasema jaribu lingine anasema ni mafuriko. Tufananishe na nini mafuriko? Mafuriko na matatizo mbalimbali na majaribu ya namna nini yatakuja sasa, yanakukuta huna neno, hujatenda neno. Unasoma tu unasema Bwana, unasoma lakini hutendi. Hivi kutenda kunafananaje jamani? Hivi unavyosikia kutenda unafanyaje? Hebu tusaidiane kidogo. Unalifanyaje kazi? Ongezea. Na wewe kulifanyia kazi namna gani?
Kufanya sawasawa na
Kufanya sawa sawa na neno maana yake nini?
Kufanya kile ambacho neno limeagiza kama.
Kufanya kile ambacho neno limefanya nini? Kuna kanisa moja lilianzishwa miaka ya zamani, nyakati za uamsho, alafu Roho Mtakatifu aliposhika wale wa jamaa ikawa wanarukaruka, yani wanatetemeka na mguu mmoja juu. Jamaa mmoja sasa unajua kila kitu kikitoka kipya kinapata jina lake. Wako wanakuja kanisa zima wakaitwa watetemekao, wa Pentecost au kanisa la watetemekao. Alafu mwenye katuni mwingine alipoona wanaruka akasema wale wanaoabudu kwa nini? Kwa mguu mmoja. Kanisa gani? Wale wanaoabudu kwa mguu. Kwa nini? Walikuwa wanatenda sasa na hisia zao. Ile kaka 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 watetemekao. Sasa maana yake ni kwamba lile neno liingie ndani, likubadilishe. Imani iliyo ndani mwako ipinduliwe. Lile neno lianze kuendesha maisha, imani yako iendeshwe na neno. Kama unahisi kutetemeka, tetemeka tu, sio mbaya, maadamu neno la Mungu limeruhusu tetemeko. Kama ni kulialia tu, lieni. Yesu akasema lieni. Yesu akalia. Siku hizo za mwili alimtolea dua na machozi pamoja na kulia sana, yule awezaye kumwokoa katika mauti. Kama Yesu alilia, wewe ni nani? Lazima ulie. Neno la Mungu limeagiza waombolezaji, watu wajiombolezee, waombolezee watoto wao, waombolezee ndoa yao na maisha yao. Ni neno hilo. Wewe usipoomboleza, hilo neno litafanya kazi wapi? Yeye asomaye na kuyatenda au kuyafanya atafananishwa na mjenzi mwenye akili. Hayo mafuriko yatakapokuja hayataweza kumwangusha. La pili, la tatu ni pepo. Pepo ni kitu gani? Tulinganisha na nini? Kitu gani kingine hapo? Changamka basi. Sawa, kwa neno la moja nini? Mafundisho ya uongo. Au manabii au mafundisho nini? Mafundisho ya uongo sasa ndio pepo. Mtu ambaye maandiko anasema kwamba kwenye kitabu cha Efeso anasema kuna zile huduma tano. Akasema zote zimeruhusiwa kwenye kanisa ili kujenga mwili wa Kristo, kufanya watu waweze kupata ufahamu wa Kikristo, wasio watu wa kupelekwa kama kwa upepo, kwa mafundisho potofu. Upepo unapeleka hivi mtu. Angalia hata upepo sasa ukivuma utaona mtu anaenda hivi, mara hivi, mara hivi. Sasa mafundisho, mtu asiye na ufahamu wa kweli, mafundisho ya uongo atakaporuhusiwa na Mungu, pepo itakaporuhusiwa, basi unashangaa huko nje. Naye mafundisho ya uongo na nguvu, kama inaweza kumchukua askofu, inaweza kumchukua mchungaji na mshirika, je? Hivyo neno la Mungu halina askofu, neno la Mungu halina mchungaji, halina cheo. Neno la Mungu ni neno la Mungu.
Mwanadamu jamani, kuna cheo. Eti huo mwili wako ulionao na moyo ulionao ina cheo ndani? Kwamba mimi nimezaliwa kama mbuzi mwenye mapembe marefu sana. Siku moja nimemwona swala limoja limekamatwa na simba, pembe zake zimejikuja mpaka hapa. Wakati simba alipomshika hapa, akafanya hivi, ile pembe ikambana simba, ikamchoma hivi. Simba akamwachia, akatoa mbio. Anatoa mbio huko anamwangalia swala, hivi ni swala namna gani huyu? Yaani anakimbia huko anamwangalia tena. Alafu swala akatoka zake, kumbe ni zile pembe. Maana pembe hizi zikamtoboa simba. Simba akasema ni kitu gani hiki cha hatari? Hajazoea maumivu. Kwa hiyo kilichotokea, akaachia chakula, akatoa mbio. Wakati anatoa mbio huko anashangaa, hivi ni yeye au ni nani ameniumiza hivi? Sasa unataka kusema sasa kuna mwanadamu mwenye tofauti tofauti, mwenye pembe tofauti. Ndio maana neno la Mungu ndio linasawazisha watu wote. Wote tuko sawa mbele ya nani? Haina elimu ya juu, haina cheo. Ukiwa hata askofu mkuu sijui, lazima neno lianze kufanya kazi ndani mwako, ili uweze kufanya kama neno linavyosema. Aufanye kama askofu, unafanya kama neno. Ile nafasi ya cheo ni nafasi ya wasifa, lakini si wasifa wa kukufanya wewe uweze kutoka nje ya neno. Ni wasifa unataka tena ukae kwenye neno zaidi kuliko yule ambaye hajapata ile wasifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji, kuna pepo, kuna yani ndio mafanikio yanakuja. Mvua imenyesha, mashamba yamestawi, mafanikio yanakuja. Hujakaa vizuri yanakupeleka kidogo tena, haya mashambulizi yanakuja, watoto, sijui ndoa yako, mafuriko yanakuja tikisa, hujakaa vizuri tingli, maana huna neno, huna asili ya Mungu eti. Elimu mbovu inakuja, huna asili ya Mungu isiyoshindwa. Maskini unashangaa, unaingia kwenye imani tu. Kuna mtu mmoja ameenda kuomba mlimani, hana neno, akarudi na imani ya kuchoma noti, ndio sadaka nzuri inaenda mbinguni. Wewe unaonaje unachukua noti 10,000? Mimi sasa nimeona Mungu ameniambia nachoma hii, alafu ile mwisho kipaa hivi ndio sasa sadaka yako imekubaliwa. Unajisikiaje? Eti ndio umetoka kwenye maombi maskini. Mwingine akaenda kwenye maombi bila neno, akarudi akatoka na uganga wa kienyeji kutoka mlimani. Akasema Bwana amenionyesha na mzizi huu ukichanganya na hii neno na maombi mtu anapona. Jamani, mwokovu hivyo huyu ametoka. Mwingine ameenda mlimani kwenye maombi hana neno, amerudi akaenda kuwa mke wa pili. Maana kule ni vita vinavyohitaji uhalisia, sura ya Mungu inahitajika. Yeye alienda kwa sababu kuna watu wanasema jamani, twende mlimani tukaombe sana. Anafikiri mlimani ndo kuna kila kitu, kumbe kule mlimani kuna mapepo mengi, kuna vita, kuna vitu mbalimbali, hakuna atakaye kusaidia. Kwa hiyo tunahitaji neno, tunahitaji kuzaliwa mara ya pili, tunahitaji mamlaka kupitia neno, neno ambalo ndo linasawazisha watu wote. Hakuna cheo kwenye neno. Hauna neno, hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako hayajibiwi, maombi yako hayajibiwi kwa sababu ni mchungaji. Mungu anaangalia neno. Unasikia lakini? Anaangalia unachotoa ndani. Umekizalisha kipi? Kipi kimezaliwa ndani mwako? Umejenga kwenye msingi gani? Wakati unaomba unashambuliwa, unaweza kuhimili. Ndio maana mashambulizi yanapokuja, shetani anakutoa kwenye neno, lakini ukisimama kwenye neno unakuwa na nguvu ya kushindana. Kwa hiyo ukitaka mapinduzi yatokee kwenye maisha yanayokuzunguka, anza na hapo sasa, tafuta kweli. Amen. Ukianza kuingia hapa, alafu unaomba Mungu, Roho Mtakatifu, nataka sasa kuzaliwa mara ya pili kwa neno hili. Nataka asili ya Mungu iende, nataka uungu ndani mwangu ingie ndani. Mwangaza kutoka kwako niangaze. Yesu ambaye ni nuru, ambaye ni neno, nahitaji niangaze. Hata kusikia tu, tulia, utaanza kuona neno linatembea sasa. Alafu utaanza kuona uwepesi, utaanza kuona ngome zinaanguka.
Nakubariki Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ndiye jawabu letu, wewe ndiye mwamba wetu na Mungu wetu. Hakuna mwingine mfano wako Bwana. Jina lako na libarikiwe Mfalme. Wewe ndio unayeweza kutenda mambo makuu. Hebu ingia rohoni sasa, alafu omba Mungu akusaidie. Ruhusu neno la Mungu liguse maisha yako, liguse ufahamu wako. Lile neno ulilosikia na ulilosoma, hebu liruhusu sasa lianze kutengeneza, kuumba, kubadilisha mwelekeo wako, kukupa dira na nuru na mwanga wa njia yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Bwana karibu. Haleluya. Roho uzima, tembea sasa. Tunahitaji utotamie Roho Mtakatifu. Roho Yesu tusaidie. Tunaishi nyakati ngumu za hatari. Tunaishi nyakati ambazo roho nyingi zinatembea kuharibu maisha yetu. Oh, haleluya. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana. Asante. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tembea Roho Mtakatifu. Hebu jisogeze kwenye uwepo wa Bwana. Jisogeze mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Yesu. Anayejua vita ulio nayo, anayejua majaribu ulio nayo katika ulimwengu wa roho, anayejua mapito yako kwa jina la Yesu. Wewe shetani, moto huo haribika, ibilisi, achia, achia, achia. Moto unashuka huo. Roho Bwana tembea kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto unatembea huo. Mimina moyo wako Bwana, angusha ngome. Ruhusu neno la Bwana, kubali, amini neno la Bwana lina uwezo. Neno la Bwana litaleta mapinduzi katika ufahamu wako, katika uchumi wako, katika ndoa yako. Neno la Bwana linakuleta mapinduzi katika jina la Bwana Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Mkono wa Bwana uje juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno la Bwana mbingu na nchi zilifanyika. Neno la Bwana yaguse maisha yako. Neno la Bwana likutane na mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana liguse ndoa yako, liguse uchumi wako katika jina la Yesu. Haleluya. Naangusha ngome zote za shetani, kazi za ibilisi, kazi za magonjwa, chuma wote, Freemason, haribika kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto unapita sasa, naangusha ngome za giza, mashambulizi ya mauti kuzimu ziharibike katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, shetani, moto huo toka chini, hama kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uguse maisha yako, mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu aguse maisha yako na haribu kazi za shetani, mashambulizi ya chuma ulete kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatembea, hama ibilisi kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia maisha yake, achia nafsi, achia mwili wake. Moto unashuka huo. Roho Bwana tembea ndani mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Bwana aguse maisha yako na ufahamu wako, mwangaza utakaoje uguse maisha yako katika jina la Yesu. Hama ibilisi kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Teketea ibilisi, teketea chini, hama sasa, achia, achia nafsi, achia mwili wake, achia roho yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Natangaza uzima na uponyaji. Roho Mtakatifu alete mapinduzi katika maisha yako, katika uchumi wako, katika ufahamu wa rohoni, kwa jina la Yesu. Haribika ibilisi katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Bwana Yesu. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Moto unashuka huo. Haribika Lusifa, toka chini. Hama ibilisi katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. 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 Haribika, haribika, haribika ibilisi. Haribika mauti kuzimu, teketea sasa. Achia, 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 toka chini. Hama shetani kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unashuka ndani mwako. Uzima wa Yesu unatembea. Haribika shetani kwa jina la Bwana Yesu. Moto unashuka juu yako. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Mungu akutana na mahitaji yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho wa Bwana akutane na wewe, akutane na mahitaji yako katika jina la Yesu. Mzima, mzima unatembea ndani mwako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ufunguliwe. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu, ufunguliwe. Moto, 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 moto. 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 Haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu. Moto unashuka huo, moto unashuka ndani mwako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tembea ndani mwako, mkono wa Bwana tembea ndani mwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ufunguliwe. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu. Ngome zinaanguka, vunja ngome, angusha kwenye uchumi, angusha, angusha fikra, angusha roho ya ufukara, angusha roho ya umaskini, angusha mauti, angusha ngome za magonjwa kwa jina la Yesu. Wewe mauti ondoka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Angusha mauti, angusha umaskini, angusha mikosi na laana, angusha magonjwa kwa jina la Yesu. Angusha kwenye elimu yako roho zile za kukufelisha, angusha roho za shaka, angusha kwa jina la Yesu. Ondoka shetani, achia elimu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto unashuka huo, moto unashuka, haribika, toka chini, toka pepo, ama sasa, angusha, washa moto, washa moto, angusha moto unashuka huo katika jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto unashuka huo, moto unatembea, moto unashuka, wachawi wanaungua, majini yanaungua, mapepo, magonjwa, mauti, ondoka shetani kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, moto unashuka, teketea ibilisi, teketea chini, moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Washa moto. Moto, moto. Toka chini, mwachie mtoto huyu. Toka ndani ya binti huyu. Toka mauti. Toka mateso na maisha yake. Uwezo unashuka ndani mwako. Roho Bwana anashuka. Ngome zinaanguka hizo. Mashambulizi yanaanguka kwa jina la Yesu. Moto unapita, unaharibika shetani. Ondoka machie. Tangaza kuwekwa huru. Tangaza uzima kwa jina la Yesu, ufunguliwe. Moto unapita ndani. Wekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana atembea ndani mwako. Haleluya. Likambale masikondo la momoto. La sole mina masindo la bo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu kazi za shetani sasa. Kazi za magonjwa na mauti na kuzimu zinawaka moto. Washa moto, ung'oa, haribu magonjwa, haribu majini na wachawi, haribu mapepo na mizimu, angusha mafrimason, angusha chuma ulete, angusha. Lazima watii kwa neno la Bwana. Neno la Bwana limekupa amri ya kukanyaga, kanyaga sasa, angusha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoa yako, angusha kwa jina la Yesu. Bomoa sasa wachawi, bomoa mafundisho ya uongo, bomoa anga linalokuzunguka kwa jina la Yesu. Kwenye mawazo yako bomoa. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa chini namna hiyo. Angusha, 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 angusha. Lazima wamtii, lazima watii neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ubarikiwe jina la Yesu. Mkono wa Bwana huo, mkono wa Bwana ukitembea, Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea juu yako. Moto, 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 moto. Washa, ng'oa, bomoa wachawi, ng'oa kwenye ndoa, ng'oa kwenye uchumi, kanyaga majoka, kanyaga majini, kanyaga mafrimason kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ondoka, aga, aga, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, moto unashuka huo, shetani teketea, haribika sasa kwa jina la Yesu. Moto unatembea huo, moto, moto unawaka, wachawi wanaungua, mapepo yanaungua, magonjwa yanateketea, uzima unapita, baraka zinapita, uponyaji unapita. Roho wa Bwana anatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka, toka, rudi kutoka kwa jina la Yesu. Hama chini, hama pepo, ondoka machini, achia nafsi yake, achia mwili wake katika jina la Yesu. Moto unatembea huo, Moto unapita katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, angusha ngome hizo. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Yesu alisema kanyaga, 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 haribu. Kanyaga ngome, vunja, bomoa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Yesu. Neema yako yatosha Bwana. Wewe ni jawabu. Wewe ni mwanzo na mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Moto unashuka, uondoka wewe jini, ondoka. Ondoka ulipo, moto huo unaharibika, toka, rudi ulikotoka. Kwa jina la Yesu, mwachie huyo. Uwe mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu funguliwe. Asante Roho Mtakatifu kwa miujiza na uponyaji wako. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu funguliwe. Haribika shetani. Toka mwachie. Katika jina la Yesu ndio kutoka. Katika jina la Yesu funguka. Asante Roho Mtakatifu kwa uponyaji wako. Haleluya, haleluya. Moto unashuka huo. Nahitaji watu kusaidia hapa kidogo. Moto unashuka. Asije kaanguka. Moto, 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 moto. Toka chini, fanya haraka. Aga. Moto huo. Toa mtoto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unashuka huo. Haribika Lusifa, toka macheketi huyu. Toka ndani mwake. Ngome za kichawi zinaungua. Ngome za mizimu zinawaka moto. Toka. Fanya haraka toka. Achia. Achia maisha yake. Achia nafsi. Moto unashuka mpaka kuzimu tunaungua. Ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto unashuka. Teketea Lusifa, haribika. Toka. Kwa jina la Yesu toka. Beba mizigo yako, umesikia? Natangaza kuwekwa huru kwa binti huyu. Moto unashuka huo. Moto unapita moyoni kwa jina la Yesu, ule kama moyoni mwake. Ule mkatia tamaa, ule mtesa nafsi na mwili wake. Unaharibika Lusifa. Kwa damu ya Mwana-Kondoo natangaza ukombozi juu yake. Natangaza uzima kwa jina. Haya. Alafu ndani mwake tena tangu sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo. Moto unashuka. Ongea naye muulize anasikiaje mimi. Moto, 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 moto. Moto unashuka na ruhusu uende kimoja ya ndoa yako, ya uchumi, ya watoto wako. Kazi za shetani zinaharibika hizo. Toka chini. Chia fahamu, chia nafsi, chia moyo wake, chia mwili wake kwa jina la Yesu. Funguliwe katika jina la Yesu. Moto unashuka huo. Ngome zimeanguka hizo. Toka mauti kwa jina la Yesu. Ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Unasikiaje? Sema amina. Unaonaje? Barikiwe na Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo anaponya. Na achilia nguvu za Mungu ndani mwako. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Roho Bwana anatembea. Mungu akutane na wazazi wako katika jina la Yesu. Mungu akutane na mahitaji yako. Mashambulizi ya mizimu na wachawi. Mashambulizi ya mafrimaso na maajenti na wajumbe kutoka ndani pamoja. Toka chini, mwachie mtu huyu. Chia nafsi yake kwa jina la Yesu. Uwezo unashuka huo. Uwezo unashuka, wachie wanaungua na mapepo yao. Majini na watu moto. Toweka, hama, kuwa mzima kabisa katika jina la Yesu. Bwana akutane na mahitaji yako katika jina la Yesu. Sema amen. Unasikiaje? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu, moto unashuka huo. Haribika, mwachie binti huyu. Achia nafsi yake. Roho anapita ndani mwako, ngome zinaanguka hizo. Kazi za mapepo na majini zinaungua. Haya, Yesu ondoka, mwachie binti huyu. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 unashuka sasa, unaharibika, unaharibika. Ondoka, achia, achia, achia. Toka. Toka chini, mwachie mtu huyu. Nahitaji kusaidia huku kidogo kwa jina la Yesu. Moto unashuka huko. Moto unashuka, teketea ibilisi. Kwa damu ya mwana-kondoo ngome zinaanguka hizo. Ondoka shetani, mwachie binti, mwachie nafsi yake. Achia sasa. Achia. Moto unashuka. Moto unashuka. Ondoka ndani mwako kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo. Naungua shetani. Naungua ibilisi. Achia, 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 achia. Toka. Fanya haraka. Aga.
Jina la Yesu, funguliwe. Moto unashuka huo. Uwezo unashuka ndani mwako. Mungu akutane na mume wako na mtoto wako. Shika na kaka huyo. Shika na kaka, shika na asili. Nguzo uzima juu ya asili. Moto unashuka, mwachie, mwachie kijana huyo. Achia nafsi yake, achia moyo wake, achia. Poka! Hama shetani kwa jina la Yesu. Na usirudi ndani mwake tena tangu sasa, uwe mzima. Katika jina la Yesu. Sema amen. Unajisikiaje? Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kutana na binti yako nyumbani. Hilo anga lililomzunguka mtoto huyu na liharibu. Moto unashuka, ondoka, ondoka, ondoka. Toka! Aga! Kwa damu ya Yesu natangaza uponyaji wa binti huyo. Awekwe huru. Bariki mtoto huyo, aponye ufahamu, aponye akili zake, awe baraka hapo nyumbani. Moto unashuka juu ya binti huyo. Uzima unashuka sasa. Uwe mzima katika jina. Sema amina. Naonaje sasa? Uko sawa. Barikiwe na Mungu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Naangusha ngome zote zilizobakia. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Ondoka shetani, mwachie mtoto huyu. Achia nia yake, achia ufahamu wake, achia mtoto wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haya, achia, mwachie moyo wake. Achia nafsi. Aga sasa. Na usirudi ndani mwake tena tangu sasa. Katika jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje? Uko vizuri eh? Barikiwe na Mungu. Katika jina la Yesu naachilia nguvu ya Mungu ya mtoto huyu. Mashambulizi ya namna zote katika ufahamu wake. Mashambulizi ya namna zote katika moyo, katika ufahamu, katika moyo, katika mwili, katika roho yake. Naenda kuangusha mashambulizi ya namna zote, mashambulizi ya wachawi na mizimu, mashambulizi ya maagent na mafrimason ya bomoa. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haya, ondoka machini mtoto huyu. Uzima unashuka ndani mwako. Natangaza kuwekwa huru. Natangaza uponyaji juu yako kupitia jina la Yesu, uwe mzima. Upokee miujiza na baraka kupitia jina.